Bwana our Honorable Maanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Familia ya Bishop Mulinge, tunakuja kutoa rambirambi zetu. Fathers of Faith, mababa wetu wa kiroho ambao wako hapa, pastors na kanisa lote na viongozi, our deputy president who the people elected, hata mimi nilikuchagua. You are my deputy president and I'm proud of you. The senators who are here, the National Assembly, County Assembly, na andũ aitũ wetu wa Kalewa, Muyaseo, Muyaseo ĩngĩ, Mwĩai ataiwe, Mwĩai ataiwe ĩngĩ. Nina furahi sana leo kuja kwa sababu nimekuja kuona ndugu yangu mkubwa ambaye ni Bishop Mulinge. Bishop Mulinge tumetembea na familia yake kwa muda sasa, tukieneza Injili huko Nairobi na pia hapa Machakos na Makueni. Hata Mwingi nimeenda, hata Kitui nimeenda. Unajua kama pasta sisi hatuna mipaka, sisi tunaenda kama ni injili tunaipiga kabisa. Hata nikiwa high school nilikuwa nakuja huku naenda kila mahali tukihubiri, na Mungu ametujalia kujuana na bishop. Na hata kama mimi mama yetu Agnes sikupatana na yeye, lakini ile kazi ambayo mama yetu Agnes amefanya mimi mwenyewe nimeiona na nimefaidika kutoka kwa kazi ya mikono yake, kwa sababu nimekuwa na ndugu yangu ambaye amekuwa akitusaidia. Sisi kama kanisa, ninajua tunalaumiwa sana, wakisema tulikuja na tukaongea na tukahubiri kabisa, tukasema hii serikali ya Kenya Kwanza itakuwa serikali ambayo haitakuja kuharibu, itakuja kutengeneza. Lakini tunatoa apology kwa sababu siku ile unakutana na mtu huwezi jua mtu wa aina gani, na ndio Biblia inasema the heart of the man is desperately wicked, but when you see somebody you cannot tell the difference. When God elected and anointed King Saul, God himself, not a pastor, not a bishop, not a prophet, God himself, the creator of heaven and earth, he went, he saw a man called Saul. And he said, this is a man, he's a good man, he's handsome, he's tall, and he is a good man, wise, he will be able to lead Israel. But after a few days, God himself comes and says, I regret having made Saul the king. So if God can regret having elected someone or anointed someone and even appointed him over his special people, who is a pastor, so we can make a mistake. But a mistake is bad if you repeat it, because it becomes a sin. So this time, as you are saying, we are going to look and we are going to pray and we are going to make sure when we are talking, this time God will guide us with his wisdom. And I say, when we were going through here, we came with the church agenda before the 2022, and many of our pastors, they listened. And that is why, unlike the other times, and I want to thank the fathers of this land, Bishop Kababu, thank you very much, because when we came to you, mpigiani makofi.
Bishop ameeneza neno hapa. Saa ingine tukienda, when we come here na tunataka kwenda kwa mashule, akienda hapo watoto wote wanaokoka. Na mumeona Bishop wetu wa Nairobi amekuja, kila mtu sasa ameokoka. Muende na ushuhuda, msianguke. Uliona tumeambiwa tuende tufanye watu kuwa disciples. Na kutoka leo nyinyi mmekuwa disciples kwa on behalf of our mama Agnes. So today it is one of the greatest days where even the bishops and pastors wameokoka la pili. So our mother was a great woman and we are very happy to be here. We bring our condolences as a family and we will continue to pray for you as a family, and I pray that the God who wipes tears and gives comfort gives you comfort, my bishop and your family. Sisi kila siku unaniambia nilete mzee, ninakuja naye. Huwezi kupiga makofi? Watu wetu akalawa. Si kila mahali naenda na mzee nikiambiwa tuende. When I respect and I honor someone and I know this person is a brother, is a family. Umeona hata maaskofu wamekuja sawasawa, leaders wamekuja kwa sababu hata yeye anashikilia sio neno tu, lakini hata saa ile tunamuita huko kwetu anakuja. Na nimeona tukija milima ni mingi sana hapa. Ukienda kila mahali ni mlima, ukiambiwa Nova, hata sisi tulikuwa tumekosa njia kidogo, tukakuta mzee akasema Nova. Tukaendelea na gari tukakuta mama, tukamwambia tuliambiwa Nova, akasema hata sasa Nova. Namuona tumefika. Mungu awabariki na awapanguze machozi, kwa sababu sio tu familia ya Bishop Mulinge wamepoteza, hata jamii na community ya hapa na neighbors wote. Najua majirani wale walikuwa na mama yetu Agnes, mlikuwa mna mwenzi na mumepoteza mama, na mama hawezi hata akiwa na miaka 200 au 1000, tungetaka mama aishi. Kwa hivyo our condolences to the family and God bless you.
Asante sana mama wa taifa. Acha niseme ya kwamba nilimjua Mheshimiwa Rigathi wakati alikuwa mbunge na mimi ni mbunge. Na nilikuwa tunafanya kipindi moja na yeye.